Kama vile tunavyojitahidi kuingiza vyakula vitamu tamu ndani ya midomo yetu, tujitahidi midomo yetu vilevile yatoe maneno mazuri, au midomo yetu itoe maneno mazuri yenye kupendeza watu. Waqulu linnasi husna, semeni na watu na maneno matamu yenye kupendeza. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema hivi, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, yoyote yule ambaye hatoachana na uongo au kusema uongo na kufanya vitendo viovu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa na haja kumwona mtu huyo amefunga au anaacha chakula na vinywaji vyake. Na maana Mwenyezi Mungu hana haja kabisa na saumu yako ambaye unayefungua ulimi wako kwa ajili ya uongo na ukafanyia vitendo vyako au viungo vyako ukafanyia viungo vyako vitendo viovu. Zingatia sana, mkono kwa mkono hadi peponi. Mwaga asali.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.